Na abiria ambao wanatumia magari ya usafiri wa umma watahitajika kulipia nauli zaidi kuanzia mwezi ujao baada ya Rais William Ruto kuidhinisha mswada wa fedha na kuwa sheria ambapo utaanza kutumika mwezi ujao wa Julai.
Kulingana na muungano wa wamiliki magari ya usafiri wa umma, mswada huu ambao sasa ni sheria utasababisha bei ya mafuta kuongezeka kwa kuwa ushuru wa mafuta utaongezwa kutoka 8% hadi 16%.
Wakizungumza kwenye mkutano wao jijini Nakuru, mwenyekiti wa muungano huo Albert Karakacha amesema kwamba bei ya mafuta itakapoongezwa basi pia itawalazimu wahudumu wa usafiri wa umma kuongeza nauli.
Mwenyekiti wa muungano huu tawi la Nakuru, Stephen Muli, amesema ushuru huo utaathiri biashara zao iwapo hawataongeza nauli.
Supermarket bei ikiongezeka, wao huongeza bei ya bidhaa. Tungeomba wanachama wetu waangalie, wakiongeza hiyo bei waangalie na wakuwe makini sana, wasiweze kuumiza abiria. Lakini kuna ile tunaita demand and supply. Mafuta ikienda juu ni lazima bei itaenda juu kidogo.
Kama mafuta itapanda, hata nasi tutaweza kuongeza fare, sababu gari iwezi kuwa kwa barabara kama iwezi kuimaintain. Gari iwezi kuwa kwa barabara kama iwezi kuinulia miguu ama iwezi kuiweka license. So mafuta ikipanda, sisi tutaongeza fare.
Ile deficiency ya madereva yetu sio kuendesha kwa steering. Ile curriculum wangetengeneza ni watengeneza curriculum ambayo itahusisha ya defensive driving, mambo ya kuhudumia abiria wakati ajali imetokea. Unaona, tukemee mambo ya drug abuse, mambo ya pombe, mambo ya excess na mechanical. Sio ndio deficiency ya driver.
Sasa ndio sababu wanasema kitaturamba hivi karibuni. Umejaza tenki ya gari?
Mungu atasaidia.
Mungu kweli atasaidia. Hatutishi.
Hatutishi na usiseme.
Tusome jumbe mbili tatu. Awali tulikushirikisha kwenye methali ya siku, mficha uchi hazai. Tumeona wengi wenu mmeibuka washindi leo. Naona nyinyi ni werevu sana. Mmoja amesema maana ya ndani ya methali, ikiwa mtu anapitia hali ngumu katika maisha yake, basi hawezi pata usaidizi ikiwa hajamwelezea mwenzake. Mwingine anasema kazi nzuri heko. Tunasema asante. Mwingine anasema inamaanisha kuwa mtu akificha taabu zake hawezi kusaidika.
Asante sana.
Na kuna huyu nadhani huyu alipita sana mtihani shuleni.
Hawajasema majina yao ama nini?
Hawajasema majina, taabu sana.
Naam.
Mwingine anasema hamjambo, au huyu amesema jina langu ni Joseph Chengo kutoka Limuru. Maana ya ndani ya methali mficha uchi hazai ni kuwa kwanza, anaweza kuambiwa methali hii mtu aliye na maradhi mabaya kwa mfano, na hataki julikane hata kwa daktari kuwa nayo. Na pili, pia methali hii inaafiki uchumi wa nchi yetu ya Kenya ulivyo mgumu. Inatupasa sisi wananchi kulalamikia mswada wa kifedha kwa haraka ili serikali ilegeze ukali wake, la sivyo tutakumbwa na matatizo chungu nzima.
Huyu ndo mshindi wetu jamani.
Huyu ndiye mshindi wa siku, Joseph Chengo kutoka Limuru.
Anaitwa nani? Asante sana Joseph Chengo.
Pongezi sana.
Naam.
Ehe, wacha nione kama kuna mwingine amesema jina lake.
Naam.
Mwingine anasema ukificha jambo, akificha jambo ambaye inakusumbua hutafaidika. Ni Masila Katuku akiwa Kitui. Haya, una mmoja kutoka upande wako?
Kuna mmoja hapa anaitwa Matayo Opicho Wang'asa, anatoka Bungoma katika eneo la Sirisia, anasema kwamba ukiwa na shida na ukose kusema basi shida hiyo itakuangamiza. Kuna mwingine hapa anaitwa Susan Wamboi Gisheha. Susan Wamboi Gisheha na Gisheha Wawanja wakiwa Ichaweri Gatundu. Hawa wanapongeza tu taarifa zetu, wanasema taarifa kuntu kabisa. Asante sana kwa kutazama.
Asante sana, asante sana. Bila shaka tunasema asante sana. Ndio tamati ya taarifa zetu za KTN leo weekendi. Ila upande wa pili Ken Mijungu namuona anaandaa taarifa hizi na nyingine kwa lugha ya Kimombo zitakujia mwendo wa saa 3.
Kimombo ama King'eng'e? Nasikia siku hizi wanasema sijui King'eng'e.
King'eng'e. Lugha ya wazungu ile.
Naam.
Atakuwa akikujia mwendo wa saa 3. Jina langu ni Zubeida Kananu, asante sana kwa kutazama.
Na mtazamaji, asante sana. Kama ilivyo kawaida, tunakushukuru sana kwa kuchagua kila wakati taarifa zetu. Mimi ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara amekuwa ni Damian Evans. Mungu akipenda, kesho pia ni siku, na kutakia utazamaji mema. Kwa heri.